Tumepata kila moja katika shule mbili milioni 470. Baadaye tutapata za kujaziliza 130 kwa sababu lengo ni milioni 600 kwa kila shule. Kwa hiyo milioni 470 mara mbili ni milioni 940. Over and above tena. Haijawahi kutokea fedha nyingi zikaelekezwa kwenye maendeleo ya watu kama katika kipindi hiki cha Mama Samia. Sisemi kama mpambe, sisemi kama mnafiki, naeleza ukweli na ninyi ni waandishi, fuatilieni hata kwenye halmashauri nyingine. Tumepata fedha nyingi mpaka sisi wenyewe tunafika mahali tunashangaa, mbona haijawahi kutokea kitu kama hiki? Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, tumtie moyo, tuwe naye, na hata katika utekelezaji wa bajeti haijawahi kutekelezeka bajeti smoothly kama ambavyo imetekelezeka mwaka huu. Mtaona katika taarifa zetu. Huko nyuma, ndugu zangu, ilikuwa mnatengeneza bajeti, lakini mkija mwisho wa mwaka mnakuta zilizotakiwa ziende huku zimezolewa, zimepelekwa kule. Wizara fulani ilitakiwa ipate pesa, imepata 18% ya walichotakiwa wapate. Hawa ilikuwa hivi. Sio safari hii, kila kitu kimekwenda kilivyopangwa. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini tena, wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote. Kwamba nchi nzima inafurahia kwa jinsi ya mkopo huu ulivyokwenda na uwazi wake, na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana kwa nchi yetu. Niwaambieni kwamba tarehe 29 mwezi huu sisi bunge tunaandaa kitu ambacho huwa wanakiitaga National Prayer Breakfast hapa Dodoma, na nyinyi tutawaalika. Tutakuwa na mwaliko na ualikaji mkubwa, ambapo ni kitu huwa kinaendelea katika nchi mbalimbali, lakini bunge la Tanzania hatujawahi kufanya. Tutafanya kwa mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani ametukubalia kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, ambapo tutaalika watu wengi na tutafanya maombi ya pamoja kuliombea taifa letu, tuzidi kuwa na umoja na ushirikiano. Kwa kumalizia, ni wataarifu wa bunge wote kupitia kwenu kwamba sasa wakati wa kurudi Dodoma na kufanya kazi umewadia, umekaribia. Wamalizie malizie shughuli walizonazo huko. Tunawahitaji kamati ya masuala ya ukimwi tarehe 9 Jumapili inayokuja wafike Dodoma kuanza kazi, na wabunge wengine wote kupitia kamati zao wanatakiwa Dodoma hapa kuanzia tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu, tayari kwa kamati za bunge kuanza shughuli zake, ambayo itapelekea tarehe 1 mwezi ujao bunge lenyewe kuanza kazi zake. Na kama nilivyosema, shukrani yetu kama bunge, kama wabunge, tutaisikia sisi wenyewe kupitia bunge na wabunge, kwa sababu hao ndio wawakilishi wa wananchi, ndio watakao kuja kutoa shukrani za uhakika kwa Mheshimiwa Rais na kwa serikali. Na kwa mwendo huu tuko vizuri, tunaenda vizuri sana, tuko mikono salama kabisa ya mama yetu, na hakuna mgogoro, hakuna mgongano mahali. Utaona migongano iliyoko ni ya kwenye mitandao tu, haiko. Nyinyi mnajua hiyo, hebu tuambieni kama kuna shida mahali. Nchi imetulia kabisa, nchi iko vizuri, nchi iko vizuri kabisa. Hivi vitu ni vitu vya kutengenezwa tu, vina dunia ya sasa ndio hiyo. Watu wanaweza kutengeneza vitu vikamshughulisha kila mtu, lakini kumbe ni ufundi wa kutengeneza maneno ya hapa na pale. Niwatakieni kila laheri kama tulivyoanza. Mwaka huu ni mrefu, tuende salama. Na kwa mara nyingine tena, kwa wale wote walioguswa visivyo, nawaomba sana radhi, lakini niwahakikishie mimi ni yule yule, uimara wangu huwa uko pale pale, na Mungu atakuwa nasi, tutafika salama kabisa. Kwa wale waliorusha matusi na manini, tuwasamehe bure. Wengine hawajui watendalo, wengine watoto wadogo, na ili twende. Ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.